Kaka, nisikize nikwambie, kwenye pakeji yako uliochagua hakuna swala la busu. Yaani usije ukataka nikufuru kabisa hapa. Umenielewa eh? Nina uzazi, sijamaliza kuzaa.
Mambo.
Poa.
Bwana, nimefuata maagizo yako kama ulivyohitaji. Sasa sijajua, hebu angalia ni nini ambacho nilichoacha hapo.
Ndio hivi hivi.
Hivyo hivyo. Sema vitunguu wanatupiga sana. Ilala magari, si unajua mvua hizi yamekwama. Kwa hiyo vitunguu hamna.
Sawa, asante.
Sasa Stumai, lile jambo letu vipi? Manake ni muda sasa, kila napokugusia hilo jambo unakuwa unaingia mitini. Na unavyojua kabisa mimi mambo yote hayo nayafanya, lakini na mimi nina damu, mimi ni mwanaume. Huu msimu wa mvua ndio msimu wa kutafuta watoto. Mtoto anapozaliwa kipindi cha mvua, ina maana unamjengea yai lake linakuwa na unyevu kiasi ambacho hata akizaliwa sio rahisi kutoka toka jasho, anakuwa ni mtu ambaye tayari alishatoka jasho tumboni. Hebu lifikirie hilo swala.
Juma, mimi nimeshakwambia msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kufanya hilo kitendo mpaka uje nyumbani. Sijui unanielewa?
Lakini ya mambo ya nyumbani ni baadaye. Huwezi kununua mchunga kabla hujaukagua. Kuna michungwa inawasha, kuna michungwa ya mitamu, michungwa baridi. Sasa kila kitu lazima testing mamangu. Sasa mimi haya na uwezo sawa, nina nia yote ya kukoa, lakini from nowhere najua naoa nini. Nachukua boga sijui ili ndani likoje. Embu bana, embu. Hayo mambo yalikuwa ya zamani bana. Please. Mimi naamini labda kwa sasa hivi kwa sababu una njaa, labda unawahi kupika, ni kuache ufikirie. Ya, ile buku ya mafuta hapo.
Sawa.
Fanya hivyo mamangu. Mtori upimwe kabla hujakatika bwana. Mtori uchekechwe kabla nyama hazijaenda chini. Stumai.
Sawa, lakini hamna kunikisi.
Eh? Nisikukisi?
Hakuna kunikisi baba.
Sasa nitapataje mzuka?
Kwani wewe mzuka huwezi kuupata mpaka unikisi?
Yaani mimi ili nipate mzuka, labda nikupige kisi ning'ang'anie dakika 8 au 7.
Wewe, nani umng'ang'anie? Tena mambo ya kulambana midomo ndo sipendi kabisa. Usinichanganye, umesikia eh? Kaka, nisikize nikwambie, kwenye pakeji yako uliochagua hakuna swala la busu. Yaani usije ukataka nikufuru kabisa hapa. Umenielewa eh? Kwa sababu bado nina uzazi, sijamaliza kuzaa. Ulivyo hivyo kweli. Anyway, kwa sababu mimi ni mtoto wa Buza na mla makapi, siachagi hela. Utanipa 40,000.
40?
Ndio 40, sasa unashangaa nini?
Yaani tumekubaliana 10,000 halafu nasema 40.
Hivyo jioni ulivyo na huo mdomo wako ulivyo mkubwa, unataka tu ukining'ata hata ulimi 40,000 baba.
Anyway, haina shida. Family rahi, ngoja nikuache upate wewe. Ulizike. Wapate wengine mimi nikose. Haina shida, twende tu.
Haya sawa, twende.
Ulianza kama ndoto ya mwanga, lakini sasa unapotea gizani. Maneno ya wazazi ukusikia, lakini hutaki kusimama usikilize.
Huyo mtu vipi humo ndani? Sasa sikiliza, tusizunguke zunguke, tusiende mbali bwana. Mimi naenda kazini, nikirudi huyo mtu sitaki nimuone humo ndani. Uwema niliofanya unatosha, maana huyu mtu anaweza akanifia. Sasa huyu ana ndugu zake huko kwenu, huko kwenye familia yenu. Sasa na mimi uwezo wangu ndio umeishia hapa, sina baya katika hili.
Inamaanisha unamwombea babangu afe, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini nawe kuwa mwelewa, kwa sababu huyu ana ndugu zake.
Lakini ukumbuke mimi pia ni mtoto wake, hilo ukae ulijue.
Mimi ni mtoto wake au hujui kama mimi ni mtoto wake?
Hata kama ni kweli wewe ni mtoto wake, ni kweli, hata mimi sijakataa, lakini sasa mimi sina uwezo. Uwezo mimi sina, nimekwambia nielewe basi. Mimi nilipofikia panatosha. Kwa unashindwa kunielewa? Ah. Yapo hata kama anasema ukipenda ua penda na boga lake, lakini natakiwa uangalie na boga lenyewe. Boga lenyewe ishaoza, utalipenda vipi? Hata kuja kufa huyu mimi nitapata lawama na ndugu zake. Oh, kwa nini au kutupigia simu kujua kwamba sasa mimi mambo siyataki aje kunitokea jamani, mbona unielewi? Ah, I wonder.
Sawa, nimekuelewa, asante.
Kama umenielewa mimi nashukuru. Basi acha mimi niende kwenye majukumu yangu ya kila siku.
DODO, uko wapi? Nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani mara moja. Kuna shida mara moja imetokea. Najua kama una mambo mengi ila nakuomba. Sasa hivi ninavyoongea na wewe na shida sana, naomba uje. Nakuomba. Utakaa sawa.
Sawa mwanangu.
DODO, wewe tena unataka kwenda hapo wakati baba anaumwa?
Dada, naona ushaanza gubu. Yaani ushaanza gubu jamani. Mgonjwa wewe si upo lakini.
Sasa unaenda wapi wakati mimi nimepita tu hapa mara moja nije muangalie baba niende kazini jamani? Au hujui kama baba yuko mwandani lakini?
Hivi dada, huyu si baba yako jamani na wewe? Kwani wewe sikumwangalia? Eh? Uwezi? Ah, unanichelewesha bwana.
Hivi DODO, kwa upo serious unataka kutoka muda huu?
Nipo serious natoka. Yaani hapa kuna kichwa changu nishakisubirisha huko na kimenitumia nauli 10,000. Na wai baba yuko hapa, we muangalie. Hey, mbona unakuwa hivyo? Ha.
Mwanangu, na hela yako hiyo unaenda kufanya mambo yako, sitaki kutumia hela ya dhambi. Usinipe kabisa. Sitaki.
Baba na wewe. Mbona ushaitumia sana? Yaani leo ndo unasema kwamba kuitumia, ushaitumia sana. Au matunda nilokuletea usiku yametoka wapi kama sio hela hiyo hiyo?
Nilikuwa sijui ndio maana nimekula. Ningejua nisingekula.
Hivi mimi nisipotoka nyie mtakula nini? Mbona mnakuwa na gubu? Eh? Ah. Natoka nahangaika kwa sababu we ule. Dada wewe mwenyewe unaelewa aso zangu. Eh? Nisipotoka mtakula nini? Au hii kodi hapa nani atalipa? Naona mnanichelewesha. We baki hapa. Msikilize baba hapo, muhudumie kila kitu, chakula kipo pika. Sasa kama mkiona mtashindwa kukaa, naomba muondoke, fungu yangu mniwekee pale kiustaarabu tu jamani. Baba wangu nisamee na kupenda. Mwa. Dada, kwa nini? Maana naona mnanichelewesha mwanzo nishaniposti. Nakuja jamani, nimekwambia mbona hivyo lakini? Kwa hiyo 10,000 ulioituma mnaweza kunipelekesha hivyo? Jamani, ah.
Pole baba.
Sina mtoto.
Useme hivyo baba.
Nikupe nini?
Hapana, mimi sijajia iko. Na shida nyingine binafsi.
Shida gani tena mamangu? Hauishiwi mambo yani. Leo ukija na hili, kesho unakuja na hili. Haya, shida gani tena leo?
Nilikuwa na shida na 20,000 mpenzi wangu.
Mamangu, ndo nimetoa mzigo hata sina muda mrefu. Basi ungeniacha mpaka saa 7, saa 7 niokote okote. Eh? 20,000 unapeleka wapi mamangu asubuhi hizi? Anyway, unaambiwa kigharamikia kabla hakijafubaa.
Haya, asante.
Haya, Stumai. Anyway, mimi nilikuwa naomba basi leo isiwe kama siku nyingine unavyonizungusha. Nilikuwa naomba leo jioni mimi nije pale nikuchukue nikupeleke sehemu ambayo mimi naijua mimi. Naamini utapata utulivu.
Juma naye ushaanza, ni 20,000 tu unaanza kusema mambo ya kupelekana. Unataka kunipeleka wapi?
Lakini 20,000 inatoka gengeni. Yaani mimi nimekutoka nimeanza kukupa vitu vyangu. Umekula faida, sasa hivi umeshaanza kutafuna mtaji. Yaani faida sawa nimekubali, lakini sasa hivi ushaanza kungofoa mtaji. Nakwambia hapo umeshachukua tenga la nyanya 20,000. Please, naomba leo baadaye nitafunga mapema kwa ajili yako, nije nikupitie nikupeleke sehemu.
Hebu achana na masuala ya kupelekana sehemu. Wewe kama unakuja tu nyumbani kunisalimia, haya. Mimi nipo, usiwe na haraka na mimi.
Tuma hiyo hela hiyo, lakini wewe tenga mbili hizo. Kwani nakuwa mdhaifu? Ningemwambia sina, alikuwa anajua mfuko wangu unasemaje.
Ehe, we mzee, mke wangu yuko wapi? Maana ametoka asubuhi nyumbani, oh, naenda kumuona baba yangu. Mpaka saa hizi hajarudi. Mimi njaa inauma kule. Wadudu washaanza kumtembea tumboni huko. Usinitumbulie macho. Mke wangu yuko wapi?
Kaa chini kwanza.
Nikae chini, nikae chini. Wapi nikae chini? Mimi nimemfuata mke wangu bana, njaa inaniuma.
Mbona unakuja kwa hasira sana?
Sasa wewe mzee, mimi nimekukosea nini? Yule mke wangu na mimi mali yako nishakupa. Wewe na mimi tulishaishiana. Mbona unaniandama lakini jamani? Ah!
Hapa alikosana Kiswahili na mdogo wake. Sasa sijui kaenda wapi.
Sasa mambo ya mdogo wake na mimi ananihusu. Mimi namtaka mke wangu. Sasa si una mtoto wa kike mwingine, si akae na wewe? Sasa kwa nini mke wangu anakuwa anasumbuka sumbuka na wewe jamani? Mzee, mbona unataka kuniua na pressure? Ah! Namtaka mke wangu.
Matatizo haya.
Unamwangalia nani? Kwa wewe umeona babako ni mtu muhimu sana kuliko mimi, si ndio hivyo? Wewe umeniaga saa ngapi? Na saa hii saa ngapi? Mimi njaa inaniuma, nakaa na kusubiri. Wadudu wananikorokota humu tumboni. Wewe uko kwa babako. Na hicho nini?
Nimebeba unga, nataka nikampikie baba ugali.
Ah, kwa babako ale, alafu mimi nife na njaa kule nyumbani, si ndio hivyo?
DODO, rudi njiani kabla hujachelewa. Acha yote yanayokuvuta chini, sauti ya kweli bado inakuita. Usipuuze tena DODO, badilika kabla hujapotea. Maisha yana nafasi ya pili, chagua mwanga, uache giza kabla hujawa kivuli chako mwenyewe. Kila usiku si ushindi kwako, ni mapambano yasiyoonekana. Unatafuta kile kisichokujenga.